Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Alhamdulillah ala ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah ala kulli hal. Tukiwa kila Jumapili tukiendelea na darasa yetu ya kitabu chetu cha Bidayatul Hidaya cha Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, tukiwa tuko katika namna adabu Jumaa, mlango hatujamaliza wa adabu Jumaa. Siku ya Juma ni yaumun adhim inda almuslimin, ni siku kubwa sana kwa Waislamu, haswa kuanzia usiku wa Juma mpaka jua litakapokuzama. Tukiwa tuendelea na tukaeleza fadhila na sunna za kusoma Suratul Kahf na kufanya wingi kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam fi hadha al-yawm khassa, hasa siku ya Ijumaa. Kisha Sheikh endelea, wa mahma kharaja al-imam. Sasa imamu akitokea, tuko kwamba tushaingia tuko Juma, khatibu tena ndio apanda mimbari. Sasa papa anapotoka wakati wote imamu akishakutokea, faqta is-salah wal kalam, kata swala na mazungumzo. Khatibu yani ile maana imamu apendelea khatibu, ikiwa shatokea sasa, kama kuna swala ya katwa, kama kuna mazungumzo kata. Washtaghil, najishughulishe bijawabi muadhin, kwa kujibisha muadhini. Ndipo pale ukienda msikiti wa Juma aghlabia, ukiwa watu wa kuswali sunna, wida wakasikia muadhini, basi utamwona mtu mwanzo mpaka ngoje muadhini umalizike. Baada ya muadhini kumalizika, ajibu muadhini, ndio endelee na sunna. Ikiwa mpata wewe ingia msikitini na huku Ijumaa yaadhiniwa, muadhini si wa kwanza, muadhini wa pili. Ndio hapa akatuambia mahma kharaja al-imamu faqta as-salah, kata sala wal kalam, washtaghil bijawabi al-muadhdhin, jishughulishe kwa kujibisha muadhini. Thumma bistimai al-khutba, kisha kusikiliza khutba, khutba yatakayesikilizwe. Walitiadhi biha, na kuedheka. Kiswahili kuna as-sam'u kusikia, kuna istimau, kuna ansit. Sama ni kusikia kitu bila kukitia akilini. Istimau ni kusikiliza ile khutba, uisikilize uielewe, hasa kwa madhhabi Imamu Shafi kwamba khutba ya Juma mpaka iwe khutba tena yakuna bila arabia. Kwa hivyo lazima wawe istimaa, wenye kusikiliza na kuelewa wawe ni watu 40, wasipungue. La watapungua wazungumza khutba ya Juma na ya Kiarabu, basi watu wakufika 40 kwa madhhabi ya Imamu Shafi, Juma haishii mpaka swala ya dhuhuri. Au lao wale wanaokwenda wote hawafahamu kile Kiarabu, pia ni mushkili mwingine kwa inda imami madhhabi Imam Shafi'i. Walitiyadu biha, na uwedheke na ile khutba, uisikilize kwa makini ipate kuelewa. Wadail kalama ra'san fil khutba, uwate kuzungumza hasa katika khutba. Imamu yuko katika khutba hapa, yani wadail kalami, wata maneno ra'san, yani bilkulliya, wata maneno yote, usizungumze kitu chochote. Wewe kazi yako washughulisha na kumsikiliza khatibu anapohutubu, ndio muhimu sana. Na ule khatibu namna anavyozungumza ni yeye angalie mambo sana, maana Jumua ni mkusanyiko, yani mkusanyiko wa wiki nzima mtaani au ndani ya nchi, ndani ya serikali kumetokea nini ama kuna matatizo gani katika mtaa. Basi ile Juma maana yake ni mkusanyiko. Utaona misikiti mingine haiswaliwi, yasikiliwa ni misikiti fulani baada fulani, basi aeleze yale matatizo ya pale mtaani. Fa fil khabar, katika khabar imekuja anna man qala li sahibihi, kwamba yoyote atakayekumwambia mwandani wake, wal imamu yakhutubu, na imamu akhutubu, ansit, pulukiza, au sah, au komeka, fakad lagha, hakika amefanya upuzi. Yani imamu yakhutubu na wewe ukamwambia mwandani wako pulukiza, wewe usikize. Yani ansit ni Kila kitu, akili yako iko pale na moyo wako, kila kitu. Ansata ni kilma ambapo kwamba chashinda istimaa, yani hakikupiti. Lao mtu khatibu amemaliza kutoa khutba, ukamwambia khatibu amezungumza nini, ukaeleza zote na kuzifahamu, ukamwambia mwandani wako pulikiza, au ukamwambia mwenzako nyamaza, basi fakad lagha, wewe umefanya upuuzi. Yani twaelezwa namna kutunga ile siku ya Juma, namna mtu aitukulie ukubwa wake siku ya Juma. Waman lagha fala jum'ata la, na mwenye kufanya upuuzi basi mtu huyo hana juma, maanake umepuuza yale maneno. Ai lianna qawlu ansit, ukisema neno ukimwambia mwandani wako ansit, yani maanake kalamu ni mazungumzo, ile ansit pia huwa ishakuwa na kalamu, ushasema. Fayambaghi an yanha ghairahu, yatakana mtu akataze kisokuwa hicho bil ishara la bil lafdhi. Ukikomesha mtu umwambie kwa ishara, yani la lafdhi, usitamke nyamaza, usiteze, mwambie kwa ishara aelewe yule mtu, isiwe ni kwa tamko moja kwa moja. Kwa sababu nini? Takuwa mukhalafatu sunna, umekhalifu sunna. Ibn Hajar al-Asqalani asema fala jum'ata la kamalu juma la sihata la, juma itakamilika lakini utakuwa wewe umezungumza ndani ya juma haitosihi. Na akazungumza Ibn Hajar al-Asqalani, wakihudhuria 40 hawakufika 40 itakuwa ni ibtali juma, juma ibatilika. Thumma iqtadi al-imam, kisha hapo mfuate imam kama sabaka, kama nyuma tulivyotangulia namna ya kumfuata imamu. Tumeeleza mengi katika adabu juma, kusikiliza kisomo, suratul Fatiha kisoma imamu. Fa idha faraghta, ukimaliza hapo sasa, ushamaliza imamu ashaswalisha, ushapiga salamu, wasallamta, na ukapiga salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah, ushamaliza kuswali, faqra al-Fatiha kabla an tatakallama sab'a marrat, soma suratul Fatiha kabla hujazungumza mara saba. Wal ikhlasu na qul huwallahu ahad mara saba, wal mu'adhataini na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nasi sab'an sab'an, mara saba saba. Na hata imamu pia akiswalisha katika swala nyinginezo zozote hafai kuzungumza akishakupiga salamu, alete zile dua baada sala, ndio adab. Wala wewe usimzungumzishe. Kuna mwingine anaweza akakuona wewe waswali, ukimaliza mbio kuja kukalia shikioni, shekhe, mimi niko amama Allah, huu wakati wangu mimi nimeuweka na swali, niko mbele Mwenyezi Mungu, nisubiri nimalize. Una haraka toka, usinikatie kisomo kwa sababu sijamaliza uradi, umekuja mbele ya uso wangu. Ah bana, nina haja na wewe. Ukiwa na haja na mimi keti, na mimi nina haja na Mungu. Wewe una haja na mimi, na mimi nina haja na Mungu. Na haja tuna ilaika kathir, tuna haja nyingi kwa Mola. Kwa hivyo lazima tutungane watu piane zile adabu. Kwa hivyo mwate ni ndo hapo kaambiwa kabla hajazungumza mtu yoyote baada ya kuswali Juma. Lakini siku ile ya Juma watu ndo wana haraka hata ni ajabu. Shekhe, nataka usome suratul Fatiha makini mara saba, Ikhlasi mara saba, Muadhateni mara saba saba. Lakini sasa ikiwa kwetu ni dharurati, dharura vipi? Watu watakwenda makazini, itabidi ukate kisha ukae mbali. Fadhalika yasimuka min aljuma ila aljumati alukhra, hiyo ukifanya hivyo, ukisoma hizo suratul Fatiha, basi itakulinda wewe Jumaa mpaka Jumaa litakalokuja. Mwanzo suratul Fatiha imepokewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule bwana alipoumwa na nge, wakenda wale maswahaba walipokwenda wakasoma suratul Fatiha, yasemekana mara saba, akapoa na maumivu yake. Alipopoa ule akatukua wale mbuzi akawapa wale maswahaba.
Alipowapa ni masahaba sema sisi tutakulaje kitu? Si tumepokea kwa Mtume tusome Suratul Fatiha mara saba iwe ni shifaa, kisha mbona mtupa hii sadaka? Je, hii sadaka yafaa kuliwa? Wakaenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alipofika pale akamwambia, na mimi nipeni changu, maana mimi pia nimewafundisha ile tuonesha ile Suratul Fatiha namna ilivyokuwa na nguvu, ni yatoka kanzu min kunuzillah, sura kama hii. Ndio utaona wazee wetu kila kitu, watu wakiteta tieni Fatiha, mkimaliza tieni Fatiha. Hii ni Suratul Fatiha, ni kubwa, ni sura saba al-mathani, imetajwa. Kwa hivyo na hizi muadhateni zitakulinda na hasadi na balaa na sihri. Wayakunu hirzan laka min ash-shaytani, kama anavyotuambia Imam Ghazali, na itakuwa ni ngome kutokana na mashaitani. Utaona watu wengi wateseka katika ulimwengu huu ya mambo ya kijini, ya mambo ya kishetani, ni kwa sababu hatuna dua, ni kwa sababu hatuna swala ndani ya majumba, ni kwa sababu hatuna Qur'ani ndani ya majumba, ni kwa sababu hatuna sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ziumbe kama hawa wakaweza kutudhuru. Lau tutakuwa na auradi, tutakuwa na swala, tutakuwa na Qur'ani na sunna ndani ya majumba yetu, basi hawezi kutudhuru hawa kabisa. Kwa hivyo wewe ukiwaandhuriwa wa wewe shetani kama yeye, ndio akapata kukudhuru, akapata kukuingia. Wa yakuna hirzan laka min ash-shaytan. Wa qul ba'da dhalika, Imam Ghazali aendelea tuambia, baada hapo useme Allahumma, ewe Mola, ya Ghaniyu. Watu wengi wa tafsiri ya Ghaniyu, ewe tajiri. Za Mungu kusema tajiri, kuna matajiri, sio jina la tajiri yeye. Ya Ghaniyun, ewe mkwasi. Maana mkwasi ni kitu ambacho kwamba hana isipokuwa ni yeye tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Ghaniyu, ewe mkwasi, ndio tafsiri ya kisasa. Ewe mkwasi, usome dua hiyo. Ya Hamidu, ewe mwenye uliostahiki kushukuriwa. Maana ghaniyu la yaftakiru ila shay'in, ya ghaniyu hahitaji kitu chochote. Mola hahitaji nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ya Hamidun, ewe mwenye kushukuriwa, uliostahiki kushukuriwa sifa zote. Ya Mubdiu, ewe mwenye kudhihirisha kitu baada ya kukosekana, ulioanzisha ni wewe. Ya Muidu, wewe ndio mwenye kurudisha. Wewe Mola ndio ulioanzisha, uliodhihirisha hiki kitu baada ya kikosekana. Manake sisi asili yetu mwanzo al-adam, kisha al-wujud. Sisi tulikuwa hatuko, kisha ndio tukaweko. Kwa hivyo kile kitu kama hakiko kisha kikaweko, ni kina maana chaweza chikaondoka. Ya Muidu, wewe mwenye kuturudisha. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuleta duniani, yeye ndo ataturudisha tena. Ya Rahimu, wewe mwenye sikitiko. Hapa hasa rahimu bil in'ami, kwa wanyama. Ya Wadudu, ewe mwenye kupendekeza. Na wadudu manake yuhibbul khair ila min khalaiq, na wenyewe wakwambia katika istilahi jina hili ya wadudu ukileta mara 1000 kila siku, basi utapendekeza mbele ya watu kama vile lilivyo. Maana tafsiri yake yuhibbul khair li jami'il khalaiqi, maana ya sifa ya wadudu. Kwa hivyo ukikithirisha kila siku sema ya wadudu ya wadudu, ikiwa watu hakupendi pendi, watu ukikuona kutukia tukia, ukikithirisha jina hili watu wataingia na mahaba, watakupenda hata utastaajabu kwa hili jina. Walillahi al-asmaul husna fad'u biha. Aghnini, kwa muomba Mola. Hii yote ni dua baada ya kusoma Suratul Fatiha 7, qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas. Uendelee usome dua hili, aghnini bihalalika an haramika, wamuomba Mola nikwasie mimi kwa halali yako kutokana na haramu yako, wa bitaatika almaasiya, na taa niweze kukutii nisikuasi Mola, wa bifadlika amma siwaka, na kwa fadhila zako wasiokuwa wewe Mola subhanahu wa ta'ala. Yuqalu, yasemekana, man dawama ala hadha dua, mwenye kudumisha dua kama hii, aghnahu Allahu an khalqihi, Mwenyezi Mungu atamkosia na wanadamu, atamtosheleza yeye. Mwenyezi Mungu atamruzukia, warazakahu min haithu la yahtasib. Mungu atakuruzuku namna kudhania wewe. Ukitaka dua ya mapesa, dua ya nini, basi wewe wakati wa Juma, kwa sababu ya Juma ni wakati umelindwa sana. Kuna saatun mubhama, saa isiyojulikana, na saa hiyo ni saatul ijaba, ina kabuli daraja ya mwisho. Thumma salli ba'da aljuma rak'atayn, kisha uswali baada ya Juma, uswali raka ngapi? Raka mbili. Baada ya Jumaa ukishasoma dua hili uswali raka mbili, au arba'an, au swali raka nne, au sitan, au swali raka sita, mathna mathna, mbili mbili swali. Fakullu dhalika, sema zote hizo marwiyu an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zimepokewa kwa Bwana Mtume fi ahwalin mukhtalifatin, katika hali za mbalimbali. Yani ziko hadithi hii mpokea mwenye kuswali raka mbili baada ya Juma, mwenye kuswali raka nne, mwenye kuswali raka sita, ahwali mukhtalifa. Kama qala bi Abu Hanifa wa Muhammad, Abu Hanifa asema, wa alayhi Shafi'i pia na Imam Shafi'i asema, as-sunnatu muakkada, ni sunna iliyokokotezwa baada ya Juma, situ rakaati au arba rakaati. Ni sunna imekokotezwa sana, ima uswali raka nne ama uswali raka sita. Lakini akasema wal afdalu yusalli arba'a thumma rak'atayn, waweza kuswali nne kisha kuswali raka mbili. Sunna ni kitu sana mtu apende sana kuswali sunna, sababu zile sunna ndo jawabirul faraid, zaunga swala faradhi. Kama kuna taksiri katika swala faradhi, zile sunna za jaza. Thumma lazim, kisha jilazimishe masjid. Thumma lazim almasjida ila almaghrib au ila alasr, lazimisha uketi msikitini mpaka magharibi, ikiwa mfunga wenyewe asema, kwa sababu kufunga Ijumaa, Alhamisi au Ijumaa utanganye kama tulivyoeleza nyuma, ama Ijumaa utanganye Jumamosi, basi kaa mpaka magharibi usitoke tena, au al-asri, au kama huwezi mpaka alasiri, kulingana na dhurufu, makazi, watoto wenye kusoma, haiwezekani. Isipokuwa Ramadhani watu hukaa kwa sababu ufundie, lakini siku hizi huwezi, kila mtu afikiria kuna pilau, kuna biriani nataka kuliwa. Kwa nini kaikwa hivi? Kwa sababu kama tulivyoeleza nyuma, yaumun adhim, siku kubwa. Yani wewe siku hii ni haswa ni siku ya Mola, ujitolee kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya wiki nzima. Wa kun hasanan muraqabati, na uwe ni mzuri sana kupeleleza lisaati sharifa, uangalie saa tukufu. Jaribu wewe kuanzia Lailatul Jumaa mpaka Juma jua likizama, uangalie saatu sharifa. Fa innaha mubhamatun fi jami'il yawm, hiyo saa ni mubhamatun, haijulikani katika siku nzima, kama vile Lailatul Qadr Ramadhani nzima haijulikani, kila mtu akasema tarehe zake, kumi la mwisho, hesabu ya witri, na hii nayo Mwenyezi Mungu ameifita. Kwa nini tupate basi siku yote wewe ifanye ni siku ya kushughulika na ibada? Fa asaka an tudrikaha, asaa itakwenda kukukuta hiyo saa, wa anta khashi'un lillah, na wewe ilhali wewe umenyenyekea kwa Mwenyezi Mungu, mutadhallilun, mwenye kudhalilika, mutadharriun, mwenye kunyenyekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Maana mutadharriun mukhlisun lidua, yani dua yako ina ikhlas, ndiyo fasiri yake. Kwa hivyo siku ya Juma ni yaumun adhim inda almuslimina. Wala tahdhur fil jami, wala usihudhurie katika msikiti wa Juma majalis wal hilaq, maketio kwamba ya hilaq ya mzunguko, watu wamekaa tu kuzungumza, kupiga mastori, ukaenda kukaa pale siku ya Juma. Wala majalis alquswas, wala maketio ya ziswa, ukienda uketi ukisikiza viswa tu, kuna story hili imetingia, kuna mambo ya kiserikali yakatajwa hapo, mambo ya kisiasa, mambo ya kimipira watu wakataja, ukongojea Juma.
Haifai kama hiyo. Bali majalis alilmi nafi, bali uketi kwenye maketio ya ilmu yenye kunufaisha, ima una darsa alisikiza, ama uko kwa shekhe wasoma, au msikiza shekhe, yani ile Jumaa wewe ifanye siku kubwa sana mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa nayo hiyo majlisi ukisoma ilmu, alladhi ambayo kwamba yazidu fi khawfika min Allahi ta'ala, itakuzidisha umwogope Mwenyezi Mungu. Ukikaa majalisi ya ziso kasikiza ziso kaanza.